Matumizi sahihi ya dawa yanatokea pale ambapo mimi kama Mtanzania, mimi kama mgonjwa, nimehisi dalili za ugonjwa, nikaenda nikakutana na mtaalamu wangu wa afya, akanishauri, akanifanyia vipimo, na baada ya hapo akanipatia maelekezo sahihi ya dawa na dawa iliyokuwa sahihi kulingana na ugonjwa wangu.
Kwa dawa ambayo umeshauriwa na mtaalamu, nenda tumia ile dawa kulingana na maelekezo aliyokupa yule mtoa huduma, iwe ni hapa ama sehemu yoyote. Na ukipewa hizo dawa, basi tumia kulingana na maelekezo ya kitaalamu uliyopewa, usitumie tu kulingana na mtazamo wako.
Kwa mfano, umekunywa dawa, labda ulikuwa unaumwa tumbo, umekuja kwa ajili ya kliniki, umekunywa dawa labda ya pressure, lakini ukaanza kuwashwa, lazima urudi kuja kutoa taarifa. Taarifa hii ni muhimu kwetu na ni muhimu kwako pia, kwa sababu huwezi jua, huenda kuna mtu mwingine ambaye ana taarifa kama hiyo, alishawahi kuripoti juu ya dawa hiyo sehemu fulani. Kwa kuripoti taarifa hizo inaweza ikasaidia sisi kuweza kufanya ufuatiliaji wa dawa hizo kama ni salama au bado ni salama kwa ajili ya matumizi yetu.